Imekuja katika hadithi, ingawa haikufika daraja ya usahihi, lakini maana yake ni sahihi. Naam, ina maneno kwa maulama wa hadithi, lakini maana yake ni sahihi. Imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, a'malukum ummalukum kaifa ma takunu yuwalla alaykum. A'malukum, amali zenu, ummalukum, ndio viongozi wenu. Amali ile unayoifanya wewe ndio kiongozi wako. Kwa hivyo ukifanya amali yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata kiongozi anayemridhisha Mwenyezi Mungu na anayekuangalia kwa uzuri. Na ikiwa utafanya amali yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue na kiongozi utakayempata ni sampuli hiyo hiyo. A'malukum ummalukum kaifa ma takunu, vile mtakavyokuwa, yuwalla alaikum, ndo mtapata kiongozi. Ikiwa ni watu ambao kwamba mnamtambua Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, mtampata kiongozi anayemtambua Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo a'malukum ummalukum, ile hali tutakayokuwa mimi na wewe, ile ilaka tutakayokuwa nayo mimi na wewe kati yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndio viongozi wetu. Kwa hivyo tutaamua sisi wenyewe, ikiwa tutaamua tunataka kiongozi ama viongozi wazuri, tutengeze ilaka yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Achana na mambo ya islahat katika dunia. Kila mmoja anakuambia mabadiliko, maendeleo, sijui tutafanya hivi, tutafanya vile. Yote hayo hayawezi kunyoka ikiwa kwa Mwenyezi Mungu hatujatengeza. Ukizungumzia uchumi, Ar-Razzaq ni nani? Mwenye kuruzuku ni nani? Sasa wewe wataka kutengeza uchumi na mwenye kuruzuku umempiga vita, uchumi utakuwa mzuri vipi? Ikiwa unazungumzia dhiki na mashida, nani mwenye kuondoa shida? Kwa hivyo yote hayawezi kutengea, yote hayawezi kutengezeka mpaka turudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusuluhishe kati yetu na kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio mengine yote yatatengezeka.